Work, kupima kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwaka mzima tumemtumikia Mungu kwa huduma tofauti tofauti. Nikisema waimbaji wote pamoja na Shekaina. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutakutana hapo. Tunaposema weighing your work, nasema hivi: kupima kazi yako. Kwa sababu gani? The whole year we have served God in different departments. Kuna watu tumemtumikia Mungu as leaders, kuna watu tumemtumikia Mungu as ushers, kuna wengine kama singers, kuna wengine tumetumikia Mungu kama intercessors, wanakwaya. Tumetumikia Mungu kwa njia tofauti tofauti, even sweepers, wale ambao wanafanya hospitality, wale wanapangilia kanisa viti. So kuna majukumu tofauti, wengine through finance. Tumetumikia Mungu katika partnership, army bearers. Tumetumikia Mungu kwa njia aina tofauti tofauti katika mioyo yetu tukitazamia kwamba we are serving God. Na ndiyo maana Mungu akatupatia hiyo jukumu ama hayo nafasi ili tuweze kumtumikia. Na sasa tunastahili tuelewe ya kwamba before, wakati tunaenda kutumika ama kumtumikia Mungu, tunastahili kuelewa the God we are serving is a great worker. Yeye ndiye mkuu wa utendaji kazi, kwa sababu mambo yote tunayaona na yale ambayo tusiyaona ni yeye aliyeyatengeneza, ni yeye aliyeyafanya. Praise be to the Lord. So kama huyu Mungu tunamtumikia ni yule Mungu mkuu ambaye ndiye mtendakazi mkubwa. Wakati anapofanya kazi yake alikuwa anaifanya kwa umakini. Na ndiyo maana hata ukisoma kitabu cha Genesis kuanzia mwanzo mstari wa kwanza hapo tunaona dunia ilikuwa kwa utupu na Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. Lakini Mungu akaanza kuiumba ile dunia kwa njia ya maneno. Yaani ni roho ilikuwa ndani yake na nchi ilikuwa tupu. Kuanzia Mwanzo chapter number 1 verse number 2. Tuanzie 1:1. Tuanzie tu kuanzia hapo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inaonyesha kwamba is a great worker. He created first heaven and earth. Alafu tukaenda number 2. Na nchi ikawa ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Alianza kuumba mbingu na nchi, na alipoiumba akakuta mbingu ile na nchi aliyoumba imekaa utupu. So baada ya kuchukua hatua ya kwanza akasema sasa na atengeneze nuru. Inamaanisha kwamba kile alichokiumba kilikuwa katika giza, hakikuwa na shape yoyote, kingeweza kutambulikana. Na ndio maana akasemaje, na iwe nuru, ikawa nuru. Praise the Lord. Tukaendelea tena. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatengeneza nuru na giza. Giza lilikuwepo, lakini nuru haikuwepo. Alipotengeneza nuru akaiona ni njema. So kile kitu alikuwa anatengeneza lazima angelikipima aone uzuri wake. Hakuwa anatamka tu mambo alafu anayawacha. Hakuwa anafanya kazi anaiacha tu. Baada ya kuifanya aliitazama na akatazama uzuri wake. Na ndio maana kwa sababu ya uzuri wa nuru akaiweka kando na giza akaliweka kando. Tuendelee. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Siku ya pili akaendeleaje? Twende kwa haraka tu. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, na ikatengenezeke maji na maji. Mungu akaiumba anga, akaitengeneza yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji ya chini ya anga, ikawa hivyo. Maji yaliyo chini ya anga Na maji yaliyo juu ya anga. Ikawa hivyo. God is a great worker. Hallelujah. Sikia mstari wa 8. Mungu akaita ile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Anaendelea kutengeneza. He's continue working for the nation, for the world. Mungu akasema, maji yawe chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Pakakusanyika maji na nchi kavu ikakusanyika. Ndio tunaona bahari. It was the work of God. Hallelujah. Na akiendelea baada ya hapo, Mungu akapita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Kila chochote Mungu alitengeneza, alikitazama akakiona vema. Hallelujah. So alipima kazi yake. Hakufanya kazi tu kwa sababu inastahili kufanywa. Alifanya alafu akaipima. So tukiendelea na hizo scripture kwa sababu ya muda ataendelea. Tukiendelea tunaona akaendelea mpaka mwishowe akamfanya mwanadamu kwa mikono yake. Ukisoma Genesis kuanzia verse number 26. Genesis chapter 1 verse number 26. Wakaketi na utatu wake, anasemaje? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na vyote vilivyokuwa kila kiumbe kitambaacho nchini. Mungu akasema sasa na tumfanye mwanadamu. Na hapo ndipo tunaenda katika kitabu cha Ephesians chapter number 2 verse number 10. Ephesians 2 verse number 10. Ephesians 2 verse number 10. Maana tu kazi yake tuliyoumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengeneza ili tuenende nayo. So tunapoabudu Mungu ama tunapotumikia Mungu, kitu cha kwanza tunastahili kuelewa Mungu kwanza, yeye pia ni mtendakazi. Kuna kazi alifanya, na kazi alipoifanya yule Mungu aliitengeneza, na alipoitengeneza akaipima, na baadaye, na ndio maana kila alichokitengeneza mwishowe alikitazama na akasema ni kizuri. Hangeweza kusema ni kizuri kama hajakipima kwa uzuri wake. Na ndio maana alihakikisha chochote alichotengeneza, hata maisha mwanadamu alipoyaumba aliyapima akaona ni mazuri. Na ndio maana baada ya kuyapima akapokea matokeo ya kile ambacho amekitengeneza, ya kile ambacho amekifanyia kazi. Sasa ninaposema kwamba weighing our work, kupima kazi yetu for the whole year, tumekuwa tukimtumikia Mungu. Kwa ile position umekuwa ukitumikia Mungu. Kitambo tunapomalizia mwaka, unastahili kupima kazi yako. Ile kazi umekuwa ukiitenda, je, inastahili mshahara? Inastahili thawabu? Ni nini ambacho naweza kuclaim kwa Mungu? Nimkumbushe, nimwambie Bwana, kumbuka the whole year nimekutumikia kwa njia hii. I've served you as an intercessor. I've served you as a giver. I've served you as an usher. Nimekutumikia as a singer. Nimekutumikia as a leader. Mungu, kama kuna thawabu, maana unasema kila mwisho wa jambo kuna mtu anapewaga thawabu. Kwa sababu gani? Paulo anatufundisha hivyo. Anasema kwamba vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda, mwenendo nimeumaliza, naenda kupewa taji ya haki. Sasa the whole year you have served, tunaelekea kumalizia mwaka. Ukishapima hiyo kazi uliyokuwa unafanyia Mungu, are you worthy to be paid by God? Je, unaweza kupatiwa taji yoyote kama mhuduma, kama kiongozi? Na kama haustahili taji, basi unastahili kumwambia Bwana akupatie rehema tu, ili next year anapokuthamini tena kuweze kuwa na mabadiliko kwa maisha yako. Sema amina. Genesis, samahani. Twende Galatians chapter number 6 verse number 4. Galatians 6 verse number 4. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 5.
Mlango wa 6 mstari wa 5. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 5. Maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Tuendelee. Maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Tumeanzia 5, wacha tuanzie 4. Tuanzie 4, 6 4. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Mwanafunzi ni amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Tukwamie hapo, turudi tena mstari wa 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, si upimiwe na pasa, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe binafsi pima kazi yako ile umekuwa umekifanya. Alafu anasema ndipo turudi tu, usiwe na haraka. Ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, sio kwa watu, kwa nafsi yake, ya kwamba this year I deserve to be paid by God, I deserve a crown. Si watu watakwambia, wewe mwenyewe utajiambia kwa moyo wake. Sasa ukishapima kazi ile umefanyia Mungu mwaka huu, unaweza kujisifu kwa moyo, kusema ya kwamba mimi mwaka huu kuna kitu nimefanya kwa Mungu, mwaka huu kuna thawabu nahitaji. Ukiipima ukiona ni fake, unasema mwaka huu ningestahili hukumu, mwaka huu hata sistahili kupata mwaka ujao. Lakini sasa kwa sababu you need the mercies of God and God is a God of another chance, tunaenda tena kwa mercies, tunamwambia God have mercy on me, maana nimekufeli kwa ile nafasi ulionitazamia, nimekufeli. Na kila mmoja hapa tumemfeli Mungu, maana there are expectations Mungu alikuwa anataka kutoka kwetu. Haleluya. Kuna mambo Mungu alikuwa anatarajia kutoka kwetu sote, na ndio maana sote tunastahili before tumalize mwaka tuwe na kipindi cha kumrudia Mungu atupatie nafasi nyingine. Tusione kuishi na kumalizia mwaka ni kawaida. Tunaweza tukamalizia mwaka lakini tukawa machukizo kwa sababu hatukurudi kwa Mungu kwa rehema. Na tunaweza tukamalizia mwaka na tuka make another relationship with God, tukawa wazuri machoni mwa Mungu, maana tulirudi kwa rehema zake, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. So kuna mambo tumemfeli, na ndio maana Paulo anatuambia lakini kila mtu na apime kazi yake. Nimekwambia Mungu tunayemtumikia aliipima, na ndio maana akasema ni nzuri. Je, unapotizama kile umefanya the whole year, unaweza ukajihukumu ukasema ni nzuri? Unaweza ukasema ile nafasi Mungu amenipatia sijakuwa kikwazo, sijamfeli Mungu, sijatoka katika mwelekeo. Maana Mungu alipomaliza aliiangalia, na alipoiangalia akasema it's good, hii ni nzuri, na akaendelea kuproceed kufanya mambo mengine. Na lakini sisi tunaweza kuwa tulikuwa tunafanya lakini hatukuwa tunapima. Si tukaona tu bora kazi imeisha, bora nilikuja ibada nikaasha, bora nilikuja ibada nikaimba, bora nilikuja ibada nikaabudu, bora nilikuja ibada nikatoa, bora nilikuja ibada nikaongoza. Lakini baada ya kule kuongoza, kila siku tulipokuwa tunatumika hatukuwa tunapima kazi zetu, ya kwamba leo nimemfeli Mungu wapi, leo nimetoka wapi nje ya mpango wa Mungu. Tulifanya tu kwa ujumla. Sasa before tumalizie mwaka, ni vizuri sana kurudi kwa Mungu, alafu tupime kile tumekuwa tukifanya kila mwezi, kila siku ya mwezi, kwanza ama Jumapili zote zile ambazo kwa umekuja kwa kanisa ama katika hiyo nafasi, alafu umuulize Mungu, Jumapili fulani nilifanya hivi, mwezi fulani nilifanya hivi, mwezi fulani. Apime kazi yako. Akishaona hiyo kazi, ukishaipima, ukiona iko sawa, sasa ndani ya moyo wako jipatie sifa, umwambie Mungu, mimi nastahili kupewa kakitu, nastahili mwaka ujao unithamini na mambo makubwa, nastahili. Maana hawezi kuomba vitu vya next year kama hivi huu mwaka umemfail, alafu how do God trust you? Ni vipi Mungu atakutrust? How will he trust you kama this year you have failed him?
Umemfail, atakutrust vipi na mwaka ujao tena? Sisemi hati tutaondoka ama tufariki, hapana. Kukutrust inamaanisha kuna vitu labda angetamani kukupatia. Kuna maisha angetamani kukupatia. Sasa haya maisha amekupatia this year, umemfail. Na kwa sababu nimemfail na Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, basi sinikuje kwake kwa rehema ili anisamee, nikivuka mwaka nivuke nikiwa sina lawama na Mungu. Maana sote hapa tumemfeli Mungu. Kuna mambo tu tumemfeli, hatujafanya na ile standard ambayo Mungu alitaka. Ni kweli tumefanya wengine na wengine tumefeli, na hata kama tumefanya si yote tulipata right. Na ndio maana hakuna mtu katika mtihani huwa anapataga zote. Ama nasema vipi mwalimu? Ni kweli? Wewe si una makaga ama unaibiaga? Si una maki? Kuna mtu anapata marks zote 100 100 100. Hakuna. Hata awe genius vipi. Kwa nini anakosa? Kumaanisha kuna vitu tumekuwa tukipata na vingine tulifeli. Na ndio maana tunapopima kazi yako usijione usema mimi niko sawa, hakuna mahali nilikosea. Hapana, kuna mahali ulikosea. Hata mimi kuna mahali nimemfeli. Na ndio maana hata mimi mpaka nitaenda namwambia Mungu, give me another chance. Maana I have a vision kukutumikia. Lakini Mungu, hiyo vision unaweza kunithamini nayo kama hii vision ya kwanza nimekufeli. So Mungu nipatie another chance. Na ndio maana ni vizuri tukiwa tunamalizia mwaka tupime kazi zetu. Kila mtu amefeli. Lakini kwa sababu tumefeli na tuko na huyu Mungu ambaye atatupatia nguvu tena ya kuendelea, tutamrudia tu sote. Sema amina. Atupatie nafasi na usibakie na yaliyopita. Kwa sababu Mungu akisema akiyafuta huwa anasahau. Wewe ndio shetani anaweza akaja kukukumbusha. Mwaka wa 25 ulifeli, how do you expect 26 utafanikiwa? Mwaka wa 25 ulishindwa kusimama, how do you expect 2026 utasimama? Si wewe utakayesimama, ni Mungu atakusimamisha. Si wewe utakayefanya, ni Mungu atakusaidia kufanya. Na kwa sababu gani Mungu atakusimamisha na Mungu atakusaidia kufanya? Kwa sababu ulirecognize ya kwamba nilifail mara ya kwanza, na nilipofail nikarudi kwako nikahitaji msaada wakati ulipopima kazi yako. Kwa hivyo usiishi kujihukumu, usiishi kujipimia mambo ukisema ya kwamba kama nilifeli basi sioni kama mwaka ujao naweza nikafanikiwa. Hapana. Maandiko yanasema mawazo Mungu anayotuwazia ni mazuri, si mabaya, ni mazuri ya kututia sisi moyo, ni ya kutupatia sisi tumaini nyakati zinazokuja. Ephesians chapter 4 verse number 7. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu aliyepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja tulipewa neema. Everyone tulipewa neema kulingana na ule uwezo Mungu ameweka ndani yetu. Sasa angalia ile neema ulipewa, na katika hiyo neema uliitumia vizuri. That's why nikakwambia everyone has failed. Kwa sababu the grace that we had lazima tungeliitumia kulingana na mwito tuliopatiwa. Everyone, he has a grace. You have a grace, I have a grace, you have a grace, you have a grace. Kuna neema iko kulingana na ule mwito. Kwa mfano, my brother Emmanuel hapa, kuna a certain grace Mungu aliimpact kwake. Labda alipewa a kind of a grace iko ndani yako, imewekwa, imefichwa ndani yake. This kind of grace imefichwa ndani yake. Mzee wangu hapa, there is a certain grace. Sasa huyu amepewa kamoja na huyu akapewa viwili, vimefichwa ndani yake. Sisa yangu hapa akapewa katatu. Utaificha wapi? Hauna hata mfuko. Sawa. Na huyu amepewa ngapi? 4. Hizo ni grace. Na ndio maana mtu ana neema tofauti. Unakuta huyu ana neema moja, tu labda ni maombi peke yake. Huyu naye ana neema mbili, he can pray and he can sing. Huyu naye ana neema tatu, anaweza akaomba, akaimba na anaweza pia ni is a giver. Na huyu naye amepewa 4, anaweza akaomba, akaimba, akapatiana na akatumika kwa njia tofauti. So Mungu anasemaje? Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Alipewa neema. Mungu alipokutazama kile amepanda kwako, ikabidi kile kilichopanda kwako kinahitaji neema fulani.
Na ndio maana ukapewa hiyo neema kulingana na kile kipawa. Huyu akapewa hiyo neema kulingana na kile kipawa, na huyu akapewa hiyo. Kila mmoja amepewa. Sasa na naposema tupime kazi zetu, kwa sababu huyu alikuwa anahitajika zaidi kufanya zaidi, maana alipewa neema zaidi. Na huyu pia kuna kiwango alikuwa anatakikana, na huyu pia kuna kiwango, na huyu kuna kiwango. Sasa huyu hii neema akiifanyia kazi kulingana na mwito wake, kazi yake machoni mwa Mungu itakuwa nzuri. Na huyu naye ile neema amepewa, akiifanyia kazi vizuri, kazi yake itakuwa nzuri. Vyote hapa. Na ndio maana tuliposoma pale Waefeso ametoa kitabu cha, tulisoma kitabu cha, is it Galatians? Tulisoma wapi? Galatians chapter 6 verse number 4. Ya kwamba kila mmoja na apime kazi yake. Alafu tukamalizia hapa tukasema okay, lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndiyo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Alafu tukarudi tena tukaenda kwa Ephesians pale tumetoka. Ephesians chapter 4:7. Hallelujah. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema. So ile kazi uliyokuwa unafanya haukuwa unafanya wewe peke yako, kuna neema ulipewa. Na hii neema ndo anasemaga tulipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. So Paulo kuna mahali anasema na neema niliyokuwa nayo si bure. Na ndio maana nalizidi kufanya zaidi ya wengine. Na si mimi Paulo, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. So unaona neema tunapewa kwa sababu ya kuboresha ile huduma ambayo Mungu alitupatia. So neema ile ambayo mko nayo mwaka huu ambaye Mungu aliwapatia kwa sababu ya zile position ambaye Mungu aliwapatia. So that means ya kwamba the position ambaye upo na unaifanyia kazi, hiyo neema Mungu alishakupatia. So Mungu alikuwa ana expect kuona mazuri katika hiyo. Na ndio maana Paul alipotambua katika moyo wake ya kwamba the grace ambayo niko nayo si bure, he served the grace zaidi ya wengine, akaserve na hiyo grace zaidi ya wengine. Na aliposerve, maandiko anasemaje? Si mimi niliyefanya, bali mimi pamoja na hiyo neema. So alitambua kwamba the grace, it was not in vain. The grace iliwekwa with a purpose. Na sote hapa Mungu alitupatia a grace. Na hii grace alitupatia because he wanted us to serve in our positions. Mungu abariki tena. Hallelujah. Alitamani to serve in our positions. So the position ambayo ulikuwepo ama uko sasa, kuna kazi ilikuwa inahitajika. Na hiyo kazi ambayo ilikuwa inahitajika, Mungu kuna vile alikuwa anataka uzuri. Kwa sababu nimetangulia kusema the God we are serving is a great worker. Yeye ni mwanzilishi wa utendaji kazi. Na ndio maana chochote alichoumba Mungu alikitazama akasema ni kizuri. Hangefanya kitu kibaya. That's why akatutolea mfano. Akasema kama vile udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi. Wakati mfinyanzi anapofinyanga ule udongo na kutengeneza chombo, akikitazama akikiona ni kibaya na kibomoa tena tengeneze kingine. Na akasema hivyo navyo na nyinyi mko katika mikono yangu. So Mungu ako na umakini anapotengeneza kitu. Hatengenezi vitu kwa sababu vinatengenezwa. Hafanyi kazi kwa sababu inafanywa. Anafanya kazi ili apate kuiona uzuri wake. Na ndio maana wakati tunapopima kazi zetu the whole year, tumekuwa tukimfanyia Mungu. Either a leader, either a singer, either a minister, ama a believer. Ile kazi yote ambaye Mungu umemfanyia mwaka huu, ukienda mbele za Mungu uipime, is it worthy? Hiyo ndio Mungu alitazamia the whole year. Na kama si hiyo Mungu alitazamia, basi you need to pray for the mercies of God ili akutrust kwa sababu ya mwaka ujao. Haleluya. Kwa nini akutrust? Kwa sababu kila mwaka uko na blessings zake, uko na challenges zake, na uko na assignment yake. So kama haujamaliza assignment ya mwaka huu, how do you expect Mungu atakuassign tena to another assignment? Ni sawa uandike mkulima shambani, umweke kwa shamba lako, alafu mwambie nataka ulime paka pale, tukimaliza mwaka huu huo umefika pale, alafu alime paka hapa, Alafu mwaka umeisha tena anataka umpatie kazi nyingine. That's why ndio maana unakuta kwa sababu ya failure kutoelewa, unakuta maisha ya 2025 yanajirudia 2026, kwa sababu kile ungelifanya 2025 haukufanya. Sasa unavuka mwaka, inabidi tena unaanza tena kuishi maisha yale ya kitambo, na hayo maisha yalishapitwa na wakati. Sasa wewe unaishi maisha ya nyuma, unaanza kusema maisha yangu hayabadiliki. Yatabadilikaje wakati hata wewe mwenyewe haukubadilika? Yatabadilikaje wakati haukumaliza assignment ya ule mwanzo mwaka mwingine? That's why through repentance Mungu anatu entrust tena na anatuthamini, kwa sababu tunapotubu mbele za macho ya Mungu tunafanyika viumbe vipya tena. So tunaanza na Mungu tena kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So ni vizuri sana kuwa na uhakika. Je, kile nilifanyia Mungu mwaka huu kinapopimwa kitakuwa na uhakika gani kwamba ni kizuri? Maana sote tumetumikia Mungu. Na nikatangulia nikasema sote tumemfeli Mungu. Kuna expectations Mungu alikuwa anataka. Kuna wale Mungu alikuwa anataka, ana expect waombe kiwango fulani. Nilikwambia kuna align iliyekwa katika ulimwengu wa kiroho. Lazima utafika mahali mwaka huu. Labda Mungu alikuwa amekusudia. Naomba ndugu yangu njoo tuhubiri hapa. Kwa mfano labda utafika hapa, enda kule. Enda kule kwa ile gate. Kwa hapo mlango. Alafu hapa ndo mwisho wako. Hapa ndo mwisho. Sasa ndugu alianza January. Tazamio lake ni kufika hapa. Ndio sasa aweze kupata nini? A crown from God. Aweze kulipwa kwa kazi aliyoifanya. So akakuja, akakuja, njoo tu. Kuna wengine wamekuja, wamekuja, alafu ikifika Disemba, sasa hii tuko hapa, yuko hapa bado. Simama. Pale pale ndo mwisho wetu. Sasa huyu ni neema tofauti ama ni huduma tofauti. Hau mwingine ndio huyu. Amekuja, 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 amekuja. Akakwamia hapo. Sasa hii ni Disemba, tumebakisha siku 14. Na ukiangalia urefu wa ile miaka mpaka pale ni karibu miezi 6 ndo afike pale. Na huyu labda ni karibu kama miezi 5 ndo afike pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine naye akaja. Au ni washirika kanisani, ni watumishi wa Bwana waliookoka katika Bwana. Ukaja, ukaja. Sasa akaja, akaendelea tu. Akaendelea tu, amekuja vizuri, alafu akadivert, akaenda huko. Akafika kule. Yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Na yuko anasema naamini Bwana nitamalizia vizuri mwaka. I will finish well. Tukiomba receive the grace to finish well. I receive. Sijui kama mnanielewa. Simama tu. Nataka tuone vile tu, ni wapi umefika. Akasafiri, twende tu. Katika ile huduma amepewa na Mungu. Anasafiri, anasafiri. Akafika hapa. Alipofika akaanza kurudi, aka give up. Akaanza kurudi. Akaanza kurudia. Hii kutumika nimechoka mimi. Nimechoka. Akarudi tu. Akarudi tu. Akarudi mpaka hapa. Sasa bado unaangalia huko. Tumefika Disemba, bado hajaanzia, hajafika vile alingeanzia, lakini amerudi. Mwingine naye akaja. Akasafiri. Akasafiri. Hiyo ni kazi ya Mungu anafanya. Kuna mahali Mungu anakusudia tufike. Amefika hapa. Anaona, mimi naona labda ameanza kwa karibu atoke, hajatoka lakini karibu atoke. Angalia kule. Karibu atoke. Sasa hawa ni watu tofauti katika kanisa waliokuwa wanatumikia Mungu. Huyu alipofika mahali akaacha. Kuacha ndo kurudi nyuma. Huyu alipofika mahali akachoka, akasimamia hapo. Anaaminia ametenda. Huyu naye anaaminia ametenda. Yule naye akapoteza mwelekeo. Hafanyi kile Mungu anataka. Kwenda tu atapotea kabisa. Sasa na huyu naye anataka kupoteza mwelekeo. Simama. Sasa sijui ni nani alifika mahali Mungu ametaka. Tumesafiri, tumesafiri, tumesafiri. Labda umefika hapa karibu na kufika. Na unasema mpate mtu mmoja sasa amalizie. Njoo. Mpaka umefika hapa. Simama ndugu. Beba zile thawabu. Ziko watu wangapi? 1 2 3. Mpatie bahasha fulani hapa. 1 2 3 4 5 6 7.
Patie bahasha saba. Sasa hii ni crown Mungu anatuvisha after the end of the year. Sema amina. Sasa Mungu anatungojea the end of the year wakati tunapodai vitu vyetu, tukimwambia God bless me kulingana na kazi niliyofanya Mungu, mazao ya 2025 angalau nipate kathawabu. Angalia mbingu zinapokuja machoni mwetu zinaona huyu ndo amemaliza. Akiangalia wakitafuta, usiende weka hapo. Anatafuta watu kufika hapa. Maana Mungu anakungojea hapa, ndo kuna malipo kulingana na kazi ambayo umeifanya. Sasa hawa wengine wako wapi? Wanatafutwa, zinabakia thawabu zao. Huyu anatoka akiingia mwaka ujao ana testify mambo mingi, ana testify baraka nyingi, ana testify. Lakini huyu anabakia, naamini Mungu mwaka ujao Bwana atanitendea. Huyu naye anasema nimefanya huduma naona hakuna baraka. Mwisho, kwa sababu alishageuka, mwaka ujao ana lose hope. Yule mwingine alishapotea. Huyu naye anasema tumejaribu jaribu, anakaa tu. Yaani anafanya kazi kwa udhaifu, maana hakupata chochote. Huyu naye hakupata. Huyu mwisho naye amerudi hata hajielewi kabisa, ana backslide kabisa, anakaa. Sasa tunaishi kusema nini katika kanisa? Mimi natumika lakini sioni Mungu. Natumikia Mungu lakini sioni maisha yakibadilika. Yatabadilikaje wakati Mungu kuna mahali alikusaini ufike na haujawahi fika? Kuna vitu alitazamia the whole year ufanye na haukufanya. Sasa wakati unapomuitisha mazao, na ndio maana amesema vipi? Pima kazi yako uone kama hiyo kazi inastahili malipo, kwa sababu kuna neema Mungu amekupatia ndani, na hii neema aliyokupatia hakukupatia bure, ni kwa sababu ya ule mwito ambaye amekuwasaini. So that's why nikakwambia kumalizia mwaka si kumalizia tu na sherehe, si kumalizia na vigelegele. Lazima tuangalie ulimwengu wa kiroho. Tumemalizia kile kitu Mungu alikusudia tufanye, ndo tuje tumalizie 2025 mpaka kuna zile assignment ambaye Mungu alikuthaminia kwayo, maana kuna mahali alichora utafika kupitia hiyo huduma, kupitia hayo maisha, kupitia hiyo familia. So ni tofauti, hawa ni huduma tofauti. Anaweza kuwa huyu ni kwa sababu ya familia yake, huyu anaweza kuwa ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu yule, yani kuna tofauti tofauti, na maana Mungu akakupatia neema yako kulingana na mwito aliokupatia. Sasa at the end of the year ndio hapo tunaona nani atakayepokea, na kwa sababu yule ndo amemalizia amepokea, sisi sote hapa tunastahili kuja kwa Mungu tumwambie God have mercy on us, ili utu trust for the next year. Naye yule aliyepokea pia anastahili kumwambia Mungu, God, it is not about me, it is about your glory. Kama si wewe Mungu, singelifika mahali nimefika. Na azidi kuomba the same grace ya ushindi ulinipatia Bwana, unaweza kuniongezea mwaka ujao. So tunaweza tukachora maono haya watu, tukawa na ndoto za mwaka ujao, lakini kwa sababu hatukutimiza the dreams of 2025, hata hiyo 2026 ikawa challenge, kwa sababu hatukuomba nafasi nyingine ili tuweze kurudi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndo umuhimu wa kumwambia Mungu atusamee because of the end of the year. Have mercy on us because their expectation Mungu litazamia, lakini hatukuzifikia. Wengine tulirudi nyuma, wengine tukapotea, wengine tumesimama, tumekuwa stagnant. So mmoja labda ndo amemaliza, na huyu aliyemaliza amepewa thawabu. Mungu amebakia na zile thawabu ambazo tungestahili kupewa. Simwambie Mungu nipatie rehema before the end of this year, Mungu anipatie rehema. Haleluya. Turudi tuketi katika viketi vyetu. So Paulo anasemaje? Anasema First Corinthians chapter number 15 verse number 9. Angalia vile anasema. Anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisingestahili kuitwa mtume kwa sababu nililiudhi kanisa. So unaona, hangestahili kuitwa mtume kwa sababu he betrayed the church. Lakini anaendelea anasemaje? Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo. Samahani. Nipekee ile nyingine. Endelea kutoka hapo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi.
Kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Angalia vile anasema, lakini neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. So ana acknowledge ya kwamba it was the grace of God imemsababisha kuwa vile alivyo. So wale ambaye tutamalizia vizuri ama tumemalizia ile assignment, tunastahili kusimama kama Paulo, tuongee, tuseme mimi singestahili kupewa hii thawabu, lakini kwa neema ya Mungu nimeipokea, na neema yake kwangu haikuwa bure, bali nilizidi kufanya kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. So ni neema aliyopokea. Hangestahili kuitwa na apostle. Why? Because he betrayed the church. Lakini because of the grace Mungu aliyompatia, aliona mwito ulio ndani yake unahitaji this kind of grace, na ilipokuwa ndani yake akaanza kuserve that grace. So kila mmoja hapa Mungu ametupatia neema this year, na tunaweza kuwa wengine tulimisuse, wengine tumeitumikia lakini hatuja qualify, wengine tumeifanya lakini hatukufika vile tunavyostahili, but we need the mercies of God. God is a God of another chance. Na ndio maana mwaka ujao unapoanza ku create your visions before the end of this year, unapoanza kutengeneza maono yako na kuyachora ili uyaweke katika kibao cha moyo wako na kuyatangaza katika ulimwengu wa kiroho. Before tuanze kuchora maono yetu, tutengeneze na Mungu. Tutatengeneza na Mungu kwa njia gani? Kumwambia God, your mercies. We need your mercies. Why? Because we failed you. Mungu, tulikufeli. Kuna mambo ulitazamia kutoka kwetu lakini tulikufeli. Na kwa sababu tumejua tumekufeli, Mungu tunahitaji rehema zako. Na kwa sababu Mungu wewe ni Mungu wa nafasi ya pili, Mungu usituache. Sasa wakati Mungu amekubaliana na vile umerudi kwake, sasa unapoanza kuchora maono yako inakuwa rahisi ya wewe sasa Mungu kukutrust to another year. Sema amina.
Amen.
Praise be to the Lord. Nani angetamani jamani Mungu amtrust for the another year? Si kila mtu anatamani Mungu amtrust for another year. Hata mimi natamani Mungu anithamini kwa mwaka ujao, kwa sababu sijui ni nini kimepangwa. Mimi naelewa mwaka ujao uko na another assignment, mwaka ujao uko na another challenges, na mwaka ujao uko na another blessings. So haya mambo matatu lazima niyaelewe. Mwaka ujao naingia to another year ambapo nitakutana na another kinds of challenges. Why? Kwa sababu the more tunaelekea mwisho wa kilele cha ulimwengu, kuja kwake Yesu Kristo, mambo mingi yanaongezekaga maovu. Yale mambo tumeyaona 2024, 2025 hayakuwepo 2024, hayakuwepo 2023. So kuna vitu vimeenda vikiongezeka, maovu yameenda akaongezeka, kuna wengi attack zimeongezeka. Sasa na katika pia assignment, ile assignment ilikuwa kwa 2024 kwako sio ile ambayo imekuwa 2025. Na kama ilibadilika ikaongezeka, that means ya kwamba 2026 pia assignment itabadilika. Na kuna zile baraka ambazo ulikuwa nazo 2024 sio zile umezipata 2025. That means ya kwamba pia 2026 kuna utofauti. Sasa hayo mambo yatakao kuja ya utofauti hayatakuja ya kupate ukiwa vile ulivyo. Lazima na wewe kuwe na utofauti wa maisha yako ya kiroho. Ushirika wako na Mungu ubadilike. Na utabadilika vipi? Kwa njia ya repentance, kumwambia God, have mercy because I failed you. Mimi nimekufeli Mungu, nimekufeli kwa hii, nimekufeli kwa hii, nimekufeli kwa hii, but I need another chance. So tunapomalizia mwaka, tumalizie tukiwa tayari na urafiki na Mungu. Hata tutakapoenda kwa mkesha wa kuvuka mwaka, tuvuke tukiwa na furaha, ili tuvuke katika roho. That's why katikati ya wiki nimekufundisha kuhusu vita vizuri nimevipiga, na nikakuonyesha, utaenda utafuatilia, iko kwa YouTube, ya kwamba nimekuongelesha mambo matatu, ya kwamba Paul anasema, niliongea jambo la kwanza, ya pili nitamalizia next week, na ya tatu niliongea kuhusu Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, mwenendo nimeumaliza. Tukaanza kuongea kuhusu the battles. Kwa nini Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri? Kwa sababu alielewa ni vita gani anapigana na alielewa ni silaha gani anastahili kuzivaa. So unaweza kuwa mwaka huu umepiga vita ukashinda, lakini ulipiga vibaya. Maana si kila ushindi unatokana kwa njia ya haki. Haleluya. Kuna vile ulipigana, lakini ulipigana vibaya, lakini ulishinda.
Na ndio maana nikakwambia kuna watu hata katika wale long races wanakimbiaga, lakini anaenda anapitia shortcut. Nakumbuka tukiwa high school and sijui ni primary, tulikuwa tunakimbia long races, zile mbio nyingi za masafa una cross country. So sisi tunaenda tunapitia kapanya route, alafu tunangojea watu mahali ambapo tutawakuta, watatukuta. So tunangojea, tunajua huyu ndo anashindaga, anapita wa pili, wa tatu, alafu sisi tunaangalia nyuma, kuna afu sisi tunaingia katika hiyo nini, kama kwamba sisi pia tumeshinda, lakini tulipitia kapanya route, tulipitia njia ambayo sawa. Na kule tukienda, kwa sababu hakuna mtu alituona, tunaonekana tumetokea namba 4 ama namba 5. Lakini ni wapi tumepitia shortcut? Mwanadamu anaweza asikuona, lakini mbingu ilikuona. So wakati unaposema mimi mwaka huu nimepiga vita vizuri, kweli sisi tunaweza tukaona ushindi wako, lakini mbingu iliona vile ulipigana. Kama ulipigana kwa njia mbaya, mbingu haina thawabu yako. Kama ulipigana kwa njia nzuri, mbingu ina thawabu yako. Na ndio maana Paul akaelewa. Nikatoa mfano wa mtu anaitwa Daudi. Daudi akamwambia Saul ya kwamba mimi Mfilisti huyu asiyetahiriwa leo nitammaliza. Saul akamwambia Daudi, hawezi kupigana na huyu mtu, tangia ujanani amekuwa katika vita. Akamwambia, yule Mungu niliyekuwa naye kule msituni akanipigania kwa dubu na simba, atanipigania kwa huyu. Akamwambia njoo. Alipomwambia akuja, akamvisha zile magwanda alizokuwa nazo. Akajaribu kuinua mguu akashindwa, akasema mimi siwezi kupigana na hivi vitu. Kwa sababu gani? Ni silaha zilikuwa katika mwili, na hizo silaha ndo zimefanya wakashindwa wana wa Israeli, na ndizo silaha alikuwa anataka kumpatia Daudi ashindwe pia. Lakini Daudi akasema sitaki hizo silaha, lakini nitachukua silaha yangu. Akashuka mtoni akachukua mawe mangapi? Matano na kikoba na ile sling. Zote zikawa ni vitu vingapi? Visaba. Sling, kikoba na mawe matano, vitu visaba. Na tukaruka tukaenda katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 10. Vaeni silaha zote za haki ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana vita vyenu si vya nyama na damu, bali ni vya rohoni, kupigana na ulimwengu wa kiroho. Principality, powers, rulers of darkness and the wicked spirit in higher place. Lakini mkae mmejifunga haki viunoni, diria ya haki kifuani, belt, the belt of truth, faith, sijui word of God, prayer na nini ingine, salvation na injili ya amani. Zote tukasema ni ngapi? 7 weapons. So David alikuwa ameelewa, for me to win the battles I need 7 weapons. Apostle Paul alikuwa ameelewa, for him to win battles lazima achukue 7 weapons. So yale mawe matano na ile sling na ule mkoba, katika Ephesians kuna vile inasimamia, na nikakwambia nitafundishana this katikati ya wiki ndo tuweze kupanua hiyo winning the true battles katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pasipo hivyo kweli utamalizia mwaka useme nimeshinda vita, lakini ulishinda kwa njia mbaya, haukushinda kwa silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Si mtu abarikiwe kwa hiyo, si mtu apokee hiyo neema. 2 Corinthians chapter 6 verse number 1. Tumalizie hapo ndo nibakie na scripture mbili alafu tumalizie. Chapter 1. 2 Corinthians, yeah. Verse number 1. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twahisi msipokee neema ya Mungu bure. Tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Wakati Mungu anapopatiana neema tusiichukulie bure. Bas, let's work for that grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul anazidi kusisitiza kama vile Paul alipoelewa the grace, it was not in vain and he served the grace. Naye Mungu anatuambia, anatufundisha, anatutia moyo kwamba na sisi wakati tunapotumikia Mungu, the grace ambayo tumepata it's not in vain. Tusiichukulie bure. Let's work for that grace. 1 Corinthians chapter number 3 verse number 11 to 15. Tumalizie hapo ndio tuingie katika maombi. 1 Corinthians chapter number 3 verse number 11 inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Mpaka 15. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo Dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti ya majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itathibitishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu iliyojengwa juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. So before Mungu atupatie thawabu ya kazi zetu zile tumefanya the whole year, lazima zipitishwe katika moto. Turudi hapo mstari wa 14. 14, 14, 14, 13. Maana siku ile itathibitishwa ya kuwa kufunuliwa kwake na moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. So kuna vile itapimwa. Mungu, upimaji wa Mungu ni moto, na huo moto ni either uithibitishe ama uiteketeze. That's why anasema jisifu kwa moyo, ukielewa kazi yako ni njema, usitusifie, kwa sababu ukitusifia sisi tunaweza kuipima na macho, lakini itapitia kwa Mungu ambaye ni moto. So the whole year tumemtumikia Mungu, na tunapomtumikia Mungu, kazi zetu zikienda kupimwa za huu mwaka zitasimama ama zitateketea? We need to ask ourselves. Na tukishapata jawabu, wewe mwenyewe binafsi uende umwambie Mungu, I need the mercies of God, kwa sababu kuna expectation ulikuwa nazo kwangu, lakini nimekufeli. Na kwa sababu nimekufeli na natazamia mwaka ujao tutembee na wewe, na natazamia mwaka ujao tuweze kuwa pamoja na wewe, I need the mercies of God. Hallelujah. Tunaweza tukachukua ni kitu cha kawaida, but God in heaven anaangalia kazi zetu wapendwa, na kwa sababu anaziangalia, tusimfail tena, tusimame tujaribu kuona Mungu akitupigania. Hallelujah. Nataka usimame kwa miguu yako umwambie God, let your mercy be upon me kwa muda mchache.